Alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ndiyo, tunapita katika maisha yenye changamoto nyingi,
We are passing in life full of challenges.
na katika changamoto hizo tunazopitia huwa zina maana kubwa maishani mwetu.
And those challenges have great meaning in our lives.
Zingine huonekana kama zinatuvunja moyo,
Some of them break our hearts.
na wakati mwingine zinajieleza kwamba Mungu hayupo.
Sometimes explain that Jesus is not there.
Hizo changamoto zinakuambia Mungu hayupo.
Those challenges tell you God is not there.
Kama Mungu angekuwepo, hii ingeondoka.
If God was there, this would have gone.
Lakini ukweli unabaki pale pale.
But the truth remains there.
Ukubwa wa changamoto ni mdogo sana kuliko ukubwa wa Mungu tunayemwabudu.
The greatness of the challenge is smaller than the greatness of the God you worship.
Changamoto yako haiwezi kuwa kubwa kuliko Mungu aliyekuumba.
Your challenge cannot be greater than the God who created you.
Changamoto yako haiwezi kuwa na nguvu kuliko Mungu aliyekuumba.
Your challenge cannot have power than God who created you.
Mungu aliyekuumba ni mkuu sana kuliko changamoto yako.
God who created you is greater than your challenge.
Mungu aliyekuumba ana uwezo mkubwa kuliko jaribu au mapito unayoyapitia.
He is greater than the challenge that you're going through.
Leo tumekuja mbele za Mungu.
We have come before God today.
Kila mmoja ana jambo la kumwambia Mungu, na kila mmoja anataraji kupitia kutoka kwa Bwana.
Everyone has something to tell God. Everyone expects to receive from God.
Lakini nini cha muhimu ambacho tunapaswa kukijua?
What is important that you have to know?
Nini cha msingi ambacho tunapaswa kukifahamu?
What is important that we are supposed to know?
Tufahamu kitu kimoja.
We must know one thing.
Mungu anapendezwa sana na imani zetu.
God is pleased with our faith.
Imani yako ni kitu cha msingi kumvuta Mungu kwenye jaribu lako.
Your faith is something important. To attract God to your challenge is something important
Ni kitu cha msingi imani yako kitakachomsogeza Mungu karibu na changamoto yako.
that pulls God to your challenge.
Na kwa hiyo imani ulionayo inaweza kuondoa changamoto iliyoko mbele yako.
The faith you have can remove the challenge before you.
Imani yako ukiongeza na imani ya prophet,
If you increase your faith with the prophet's faith,
jaribu lako linapeperuka kama vile majivu.
your challenge goes as ashes.
Makofi yako yamejaa polio. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
The Bible says, without faith you cannot please God.
Kumbe Mungu anapendezwa na imani.
God is pleased with faith.
Na tafsiri ya imani inasema imani ni kuwa na hakika
Explanation of faith is faith is assurance of things yet to come, assured of things that are not seen.
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Imani inaona vitu visivyoonekana.
Faith sees things that are not seen.
Lakini sehemu nyingine maandiko yanatafsiri imani ni ujasiri usiotikisika.
Faith is courage that is not shaken.
Imani ni ujasiri usiotikisika, ni ujasiri usioyumbishwa.
It is not shaken.
Unapoamini kwamba leo ukimwi lazima uondoke, lazima uondoke.
If you believe that HIV will go today, it will go.
Unapoamini leo kansa lazima iondoke, lazima iondoke.
If you believe cancer will go, it will go.
Unapoamini kwamba leo adui zangu wachawi lazima wateketee, lazima wateketee.
If you believe your enemies will be gone, they will go.
La msingi, usiyumbe kwenye imani, usitetereke kwenye imani.
Do not shake in faith. Do not stumble in faith.
Imani inaona ushindi.
Faith is conquering.
Lakini sasa yako mambo ambayo wengi huwa hawayajui, na mambo haya huwa yanawaferisha watu wengi sana, yanawafanya wasipokee miujiza yao.
Now, the things that many do not know, and it makes a lot fail. It makes them not receive the miracle.
Kuna mambo ambayo yanawafanya wengi wasipokee miujiza yao,
There are things that make many not to receive the miracle.
mambo yanayohusiana na imani.
The things concerned with faith.
Nataka tuangalie kwa kifupi hapo mambo yanayoambatana na imani.
The things that connect to faith.
Hayo mambo ukiyakosa,
If you lack those things,
imani yako haiwezi kuleta muujiza.
your faith cannot bring miracles.
Imani yako haiwezi kuleta baraka.
Your faith cannot bring blessing.
Haya ni mambo ya msingi ambayo kila mmoja lazima ayazingatie.
Those are important things that each one should consider.
Jambo la kwanza,
The first thing,
upendo.
love.
Sema upendo.
Say love.
Sema kwa sauti yako, upendo. Wagalatia sura ya 5,
Galatians chapter 5.
Biblia inasema imani hufanya kazi kwa upendo.
The Bible says, faith works with love.
Imani hutenda kazi kwa upendo.
Faith works in love.
Kama hauna Upendo ndani ya moyo wako, imani yako haiwezi kuzalisha muujiza, baraka za kiungu zilizokusudiwa kutoka juu mbinguni.
If you don't have love in your heart, your faith cannot bear a miracle, blessings of that are from heaven above.
Na upendo lazima upimwe katika viwango viwili.
Love should be measured in two levels.
Kuna upendo wa Mungu juu ya maisha yetu, alafu kuna upendo wa sisi kwa sisi wanadamu.
There is love, the godly love in our lives, and there is manly love.
Kuna upendo wa Mungu juu ya maisha yetu na kuna upendo wa sisi kwa sisi.
There is godly love in our lives. There is our love.
Huu ni upendo wa kibinadamu
That is manly love.
ambao kila mmoja wetu sharti awe nao.
That each one of us, you must have it.
Tukiangalia upendo wa kiungu jinsi ulivyo,
When we look at godly love,
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
the Bible says in John chapter 3 and verse 16, the word says, "For God so loved the world
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that he gave his only Son,
ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
that whosoever believeth in him shall not be lost, but shall have everlasting life."
Anasema Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu,
The Lord did not send him to judge the earth,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
but the earth to be delivered in him.
Ukitaka kujua upendo wa kweli wa Mungu
If you want to know the true love of God,
ni hapa kwenye tendo la kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo,
it is when he was giving his only son, Jesus Christ,
mwanawe ambaye hakuwa na dhambi yoyote, hakuwa na hatia yoyote, lakini anamleta kwetu ili sisi tuweze kuokolewa.
who had no sin at all. He had no conscience at all. He brought him to us so that we could be delivered.
Anamleta kwetu ili sisi tuweze kukombolewa.
He brought him to us so that we could be delivered.
Huu ndio upendo wa Mungu kwetu.
This is the godly love to us.
Huu ndio upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
This is the godly love to us men.
Upendo huu wa Mungu
That love of God
unapimwa
is measured
kwa mateso ya Yesu msalabani.
by the acts of Jesus on the cross,
Asiyekuwa na dhambi anafanyika dhambi.
who had no sin. He was made sin.
Asiyekuwa na hatia anafanyika hatia kwa ajili yetu.
He had no conscience. He was made conscious for us.
Upendo huu ukiwa kwako,
When this love is with you,
tegemea kumuona Mungu akikuhudumia kwa viwango vya juu.
expect to see God working in high levels.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Kwa msingi huu, Mungu anajitambulisha kama muasisi wa upendo duniani.
In this matter, God represents himself as the origin of love on earth.
Anajitambulisha kama mwanzilishi wa upendo duniani.
He gives himself as the origin of love on earth.
Fikiria kama Mungu asingemtuma Yesu duniani,
Imagine if God would not send Jesus on earth,
mimi na wewe leo tungekuwa wapi?
where would you and I be?
Mimi na wewe leo tungekuwa wageni wa nani?
Whose visitors would we be?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Chochote ambacho Mungu
Anything that God
anakifanya kwenye maisha yetu ni matokeo ya upendo wake kwetu.
is doing in our lives is the outcome of his love to us.
Ametufunulia neno katika unabii.
He has revealed the word in prophecy.
Usiwaze kwamba anakudhalilisha. No.
Do not think that is making you ashamed.
Anayaonyesha maisha yako wapi yamekwama,
He is showing where your life is stuck.
na anataka kupeleke mbali zaidi.
He wants to take you further.
Mungu alipomtoa Yesu
When God gave Jesus,
Alikuwa anaonyesha upendo wake kwetu,
He showed his love to us,
kwamba amejawa na upendo kwa ulimwengu,
that he is full of love to the earth.
kwa kiwango ambacho alichukua dhambi ya ulimwengu yote
He took the sin of all earth
na kuifanya kama ya kwake.
and made his own.
Lakini upendo wa pili nimesema ni ule wa mwanadamu kwa mwanadamu.
The second love, I said, is man to man,
Amen. Amen. Upendo wa sisi kwa sisi.
our own love.
Upendo wa sisi kwa sisi ni ule wa kujaliana.
The love between us, it is of valuing each other.
Hana nguo, nina nguo, nimsaidie.
You don't have clothes, I give them.
Hana chakula, nina chakula, nimsaidie.
You don't have food, I have food, I help him.
Hana nauli kwenye daladala, nimlipie.
He has no, I pay for him.
Ni upendo wa kuthaminiana sisi kwa sisi.
It is valuable love between us.
Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 6, na kupatia maandiko kukusaidia ili iwe faida kwako.
In Galatians 5, verse 6, I'm giving you readings to help you.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa. Anazungumzia sheria hapa. Ndani ya Kristo sheria zina nguvu. Anasema bali imani itendayo kazi kwa upendo. Sema bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Say, but faith which works in love.
Sema tena kwa sauti yako. Unaona, kwa hiyo imani inafanya kazi kwa upendo.
Faith works in love.
Kwa hiyo ili imani yako izalishe baraka, lazima izungukwe na upendo.
So your faith to bear blessing, it must be sustained by love.
Lazima itembee katika upendo.
It must walk in love.
Imani yako haiwezi kufanya kazi sawasawa ikiwa umeweka upendo pembeni.
Your faith cannot work well if you put love aside.
Kama umeweka upendo pembeni, imani yako haiwezi kuwa na matokeo mazuri, haiwezi kuwa na matokeo chanya.
If you put love aside, your faith cannot have good outcome. It cannot have positive outcome.
Na nimekuambia upendo una viwango viwili.
Love has two levels.
Kuna upendo wa Mungu na kuna ule upendo wa kibinadamu.
There's godly love and there's,
Lakini kwenye Yohana sura ya 13 mstari wa 34 hadi 35, maandiko yanaeleza upendo wa sisi kwa sisi.
in John 13 and verse 34, 35, it reads of the love between us.
Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane.
5.
Hebu sema na mimi, amri mpya nawapa, mpendane.
The new commandment I give you, to love each other.
Sema tena. Ndiyo, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote wanatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Sema na mimi, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
If you have love to one another.
Sema tena kwa sauti yako, kwa nguvu zaidi.
If you have love to one another.
Ndiyo, Mungu anataka tuwe na upendo sisi kwa sisi,
God wants us to love one another.
na tukiwa na upendo sisi kwa sisi, waliotuzunguka wengine wataona tofauti yetu ya sisi kuwa na Mungu.
And if we love one another, those who are surrounding us will see a difference of us having God.
Yataona maisha yetu kweli yamekutana na Mungu.
Will see our life have met Jesus.
Tulikuwa na chuki zamani, sasa chuki tumeweka pembeni.
We had hatred, now it's aside.
Tulikuwa na uchungu na hasira, sasa tumeweka pembeni.
We had sorrow and bitterness, now it's aside.
Tunatembea kwa upendo.
We are walking in love.
Tunawathamini wale ambao wanaonekana kama hawakuwa na thamani hapo mwanzo.
We value those who were unvaluable.
Tunaangalia mahitaji yao.
We look at their needs.
Mungu aliangalia mahitaji yetu, akatuona tu wenye dhambi, na tunamhitaji mtu mmoja asiyekuwa na dhambi.
God looked at our needs and he saw us with sin. And we need one person who has no sin.
Akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ambaye hakuwa na dhambi yoyote, akamleta kwetu ili atupate sisi tuliokuwa na dhambi, tulioonekana kwamba tunamhitaji mtu asiyekuwa na dhambi atusaidie.
He gave his only son, Jesus Christ, who had no sin. And he brought him to us so as to get us who were sinful, who needed somebody without sin to help us.
Na vivyo hivyo sisi kwa sisi, ili tudhihirishe upendo wa Bwana kwenye maisha yetu, lazima tuangalie wenye mahitaji, lazima tuwatafute wanaotuhitaji.
Between us, to show God's love in our lives, we must look at those with needs. We must search for those with needs.
Kuna watu wanahitaji shilingi 200 yako.
There are people who need your money.
Kuna watu wanahitaji hiyo nguo yako ambayo unasema ya mtumba unaidekia.
There are people who need the clothes that you need.
Utakapowapelekea, Mungu atapendezwa na wewe.
When you give them, God will be pleased with you.
Utakapowasaidia, Mungu atakufurahia.
When you help them, God will rejoice with you.
Kuna watu wako magerezani saizi, hawana chakula,
There are people in prisons right now.
They don't have food.
wanakula kwa tabu.
They eat in trouble.
Kuna wengine saizi wako magerezani lakini hawasikii taarifa za habari za huko duniani zinaendaje.
They do not hear the news of the earth.
Na wewe kuna TV moja unasema kuna TV moja ina chogo huwa siitazami.
And you have a television that you do not need.
Wanataka ile TV ya chogo uwapelekee waweze kuangalia taarifa ya habari pale gerezani.
They want that television so as to look at the news.
Kuna watu saizi wako hospitalini hawana dawa, wanapata shida, pesa ya kumwonea daktari hawana,
There are people in the hospital. They don't have medicine. They get in trouble. They don't have money to pay the doctor.
wanasubiri uwaonyeshe upendo wako.
They are waiting you to show your love.
Na Yesu siku moja atasema utakapoenda kwa wale wagonjwa, atasema nalikuwa gerezani huja kunitazama.
And Jesus said when you went to the sick, he said, I was in the prison and you did not look at me.
Atasema nalikuwa mgonjwa ukaja kunitazama.
I was sick and you came to see me.
Ingia rahani mwangu, kwa sababu uliwaonyesha upendo watu wa jinsi hii.
Get into my happiness. Because you showed love to this type of people.
Kuna yatima mahali fulani wanakusubiri.
They are waiting for you somewhere.
Kuna yatima mahali fulani wanakusubiri.
They are the ones who are waiting for you somewhere.
Kuna wajane sehemu fulani wanakusubiri.
They are the widows waiting for you somewhere.
Wanatamani waone upendo wako.
They wish to see your love.
Wanatamani waone kile ambacho Mungu amekupa ndani yako.
They wish to see what God has given you within.
Utakapofanya vitu kama hivi, imani yako lazima itakuwa safi.
When you do things like that, your faith will be cleansed.
Imani yako lazima itakuwa bora.
Your faith will be good.
Imani yako lazima itamsogeza Mungu karibu.
Your faith will attract God closer.
Kwa sababu imani hutenda kazi kwa upendo.
Because faith works in love.
Mwambie mwenzako, imani hutenda kazi kwa upendo.
Tell your fellow, faith works in love.
Mwambie tena kwa nguvu zaidi, mwambie. Ndiyo, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4
First book of John chapter 4
mstari wa 16, Mungu ana kitu kinaitwa kipima joto au kipima moyo, heart meter.
and verse 16. God has something called the temperature.
Ana kitu kinaitwa heart meter. You are doing very well, my daughter. Kile kipima moyo huwa kinasababisha aangalie mioyo yetu ikoje.
That heart meter. It causes him to look at our heart.
Aangalie mioyo yetu, je, ina upendo au haina upendo?
Does it have love or not?
Kipima moyo kile kinapokuwa katika maisha yetu, huwa kinamfanya Mungu ahusike sana kwenye kutupatia mahitaji ya mara kwa mara.
That heart meter, when it is in our life, it makes God be concerned in giving us our daily needs.
Na akipima moyo wetu akaona hatujajaa upendo, hatujajaa maisha ya huruma, hatujajaa maisha ya kuwasaidia wengine, Mungu huwa ana withdraw nguvu zake kwenye maisha yetu.
When he measures our hearts and he sees not love, we're not full of pity, we're not full of helping others, God withdraws his power from our lives.
Anaondoa nguvu zake kwenye maisha yetu.
He withdraws his power from our lives.
Anaondoa malaika zake juu ya maisha yetu.
He withdraws his angels from our lives.
Anaondoa miujiza yake juu ya maisha yetu.
He withdraws his miracles from our lives.
Kwa sababu akitazama mioyo yetu anaiona ina shida, anaiona ina matatizo, imejaa ubinafsi, imejaa wivu.
Because when he looks at our hearts, he sees it with trouble. He sees it with problems. It is full of selfishness. Jesus Christ.
Ninakuombea siku hii ya leo ya kwamba Mungu akupe kuwaona wenye uhitaji ukawasaidie kwa jina la Yesu Kristo.
I pray on this day that God gives you to see the needy and help them in the name of Jesus Christ.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 16, Biblia inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
In the first book of John, chapter 4 and verse 16, the Bible reads,
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Halo? Kwa hiyo ukikaa katika upendo, maana yake Mungu anakaa ndani yako.
if you settle in love, which means God is in you.
Na hatuupimi upendo wa mwanadamu kwa maneno, tunaupima upendo wa mwanadamu kwa vitendo.
We do not measure manly love in words. We measure it in the work.
Jinsi unavyomtendea ndugu yako, jinsi unavyomtendea jirani yako, jinsi unavyomtendea rafiki yako, pale ndiposa upendo wa Mungu upimwa ndani yako.
The way you act upon your neighbor. The way you act upon your neighbor. The way you act upon your friend. That is how God's love is measured in you.
Pale ndiposa upendo wa kiungu upimwa ndani yako.
That is how godly love is measured in you.
Pale ndipo ukuu wa Mungu unaonekana ndani yako.
God's greatness is seen in you.
Ninakuombea siku ya leo, muujiza utakaoupata na ulioupata leo, ukazungukwa na upendo kwa jina la Yesu Kristo.
I pray on this day, the miracle that you get today, you shall be surrounded by love in the name of Jesus Christ.
Na shetani akitaka kuletea matatizo tena, akafukuzwe na upendo ulioko ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
When the demons try to bring trouble, shall be chased by the love in you in the name of Jesus Christ.
Jambo la pili la kuzingatia ili imani itende kazi,
The second thing to consider so faith works, forgiveness.
msamaha. Sema na mimi msamaha kwa sauti yako.
Say forgiveness.
Tena Lazima ujae msamaha.
You must be full of forgiveness.
Msamaha usiokuwa na sababu.
Forgiveness without a reason.
Msamaha usiohesabu makosa.
Forgiveness that not count wrongness.
Kwamba hii ni mara ya ngapi nanikosea mpaka nikusamehe.
That how many times he has done wrong, forgive you.
Nimekusamehe juzi, nimekusamehe jana, na leo tena hata.
I've forgiven you yesterday, forgiven you yesterday, and today again now.
Hapana, tujae msamaha.
We must be full of forgiveness.
Tuwe tayari kuwasamehe waliotuumiza.
We must be ready to forgive those who have,
Tunapowasamehe waliotuumiza, maana yake tunajisamehe sisi wenyewe.
which means we forgive ourselves.
Tukijisamehe sisi wenyewe, Mungu anatusamehe na sisi pia.
When we forgive ourselves, God forgives us.
Kama wewe hauwezi kusamehe, Mungu na yeye hawezi kukusamehe makosa yako.
If you cannot forgive, God cannot forgive you of your sins.
Utakaposamehe makosa ya waliokukosea, unamruhusu Mungu akusamehe na wewe makosa yako.
When you forgive those who have done wrong to you, you may God forgive you of your sins.
Kwa sababu hata wewe hivyo ulivyo una makosa.
The way you are, you've got sin.
Hivyo ulivyo una makosa.
You've got wrongness.
Kwa sababu haujakamilika.
Because you're not whole.
Na kama haujakamilika, lazima ujifunze kusamehe, ili udhaifu wako na wenzio pia wauchukulie hivyo na kukusamehe.
And if you're not whole, you must learn to forgive. So your weakness and others' weakness should take it and forgive you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15.
In the book of Matthew chapter 6, verse 14 to 15.
Mathayo 6, Mathayo 6 14 hadi 15.
Matthew 6, Matthew 6, verse 14 to 15.
Alafu Marko 11 mstari wa 25 hadi 26.
And Mark chapter 11, and verse 25 to 26.
Biblia hapo inasema,
The Bible reads,
nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kuna kitu kimeongezeka hapo. Msimamapo na kusali,
when you stand and pray,
msimamapo na kuomba.
when you stand and pray,
Ukishaingia mahali pa maombi,
when you get into prayer,
kabla ya kuomba, hakikisha unamsamehe aliyeumiza moyo wako.
before praying, make sure you forgive the one who hurt your heart.
Kuna watu wanakimbia na sadaka madhabahuni. Sadaka yangu brr, katoa. Mtumishi, sadaka yangu brr, katoa.
The people who give offerings.
Sawa, sio vibaya kutoa sadaka, lakini hakikisha moyo wako
It is not bad to offer. Make sure that your heart is clean.
uko safi. Hakikisha moyo wako usimbebe mtu aliyekuumiza.
Do not carry anyone who has hurt you.
Ukimbeba mtu kwenye moyo aliyekuumiza, una block maombi yako,
If you carry anyone who has hurt your heart, you are blocking your prayers.
unazuia yale maombi.
You're blocking your prayers.
Ndio maana Bwana anataka la kwanza tuwasamehe kwanza waliotuumiza.
The Lord wants you first to forgive those who hurt us.
Anasema nanyi msimamapo katika kusali, nanyi msimamapo katika kuomba.
When you stand and pray, and when you stand and pray, you say, Father in heaven,
Wakati unasema Baba wa mbinguni, ninaomba leo unisaidie.
I pray you help me today.
Mungu baba yangu Nabii Suguye, leo onekana kwenye changamoto yangu hii, nataka hiki hiki.
Help me, Lord of Prophet Suguye. Be revealed in my challenge.
Kabla hujaanza kuita hivyo, waangalie waliokuzunguka, wangapi wameumiza moyo wako.
Before you do that, look at those who surround you. How many have hurt you?
Mfanyakazi mwenzako,
Your fellow worker,
business partner huyo, mshirika mwenzako kwenye kanisa, mwangalie ni nani, mpenzi wako,
your fellow person in the church, your partner,
anaweza kawa mume, mke au mtoto au watoto,
maybe your wife or your children,
mtumishi mwenzako.
your fellow member in the church.
Ukigundua huyu na huyu wameniumiza tangu juzi na sijatengeneza nao,
When you know that they've hurt you and have not made it well with them,
haraka sana watafute, tengeneza nao,
quickly seek for them, make it well with them.
hakikisha unawasamehe.
Make sure you forgive them.
Usisubiri wao waje,
Do not wait for them to come.
usisubiri wao wakutafute.
Do not wait for them to seek for you.
Hata kama wao ndo wamekuumiza, uwe wa kwanza kuchukua nafasi ya chini.
Even if they hurt you, be the first one to take the low level.
Kuwa mnyenyekevu,
Be humble.
watafute, waambie mmeumiza moyo wangu.
Look for them. Tell them, you've hurt my heart.
Pamoja na hayo, ninaomba nitangaze kwenu, nimewasamehe na nimeachilia.
With that, I've forgiven you and released.
Naomba nitangaze kwenu, mmeniumiza moyo wangu, nimewasamehe na nimeachilia.
Let me announce to you, you've hurt my heart. I've forgiven you and I've released it.
Naomba tuanze maisha mapya.
Let us begin a new life.
No matter mtashikana mikono, mtashikana mikono.
No matter you hold hands or not.
Wakati mwingine kushikana mikono inakuwaga ni unafiki tu.
Holding hands at times is not well.
Unaweza ukamshika mtu mkono lakini kumbe ni unafiki, hamna kitu.
You may hold hands, but it's not well.
Lakini msamaha unaotoka ndani, hata kama hujamshika mkono, hata kama kwa njia ya simu, unatosha kumfanya Mungu ambaye anakipima moyo
The forgiveness from within, even if you don't hold hands, even through the phone, it's enough to make God, who has a heart measurement,
kujua kwamba mwanangu umesamehe kweli.
to know that you have really forgiven.
Na anayesamehe huwa anasahau.
The one who forgives, he forgets.
Anafanya nini? Anasahau, akumbuki tena alifanyiwa nini juzi, jana, mwaka jana.
He does not remember what was done to him before.
Anaishi kana kwamba hakujapata kutokea jambo lolote baya ambalo lilisababishwa na huyo aliyemsamehe.
He lives like nothing has happened, caused by the one who has forgiven.
Anaanza maisha mapya kabisa.
He begins a new life,
Na Mungu anapendezwa na moyo wa namna hiyo.
and God is pleased with such type of heart.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Na hapa ndipo kwenye kiini na msingi wa maisha ya Ukristo, kusamehe.
This is where the origin is of a Christian life, in forgiving.
Mungu anataka tuwe ni watu wa kusamehe ili imani yetu iweze kutenda kazi.
God wants to have people of forgiving, so our life can work.
Hilo ni jambo la pili ambalo unapaswa kulizingatia sana.
That is the second thing that you're supposed to consider.
Mtumishi wa kweli wa Mungu huwa anasamehe.
A true servant of God forgives.
Mkristo wa kweli huwa anasamehe.
A true Christian forgives.
Na Mkristo wa kweli huwa hana mashindano.
A true Christian has no competition.
Haijalishi nafasi ya cheo chake alicho nacho, msingi ni Yesu Kristo mwenyewe.
It doesn't matter. The origin is Jesus himself.
Haijalishi cheo alicho nacho, awe ni askofu, ni mwalimu, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni shemas, ni mshirika wa kawaida.
It doesn't matter the level he has, whether it's a teacher or prophet or apostle or evangelist or a normal member.
Kama ni Mkristo, ni mwanasiasa, kusamehe ni lazima.
If he's a Christian, he's a politician. You must forgive.
Kusamehe ni lazima.
To forgive is a must.
Lazima tufike mahali tuwe tayari kusameheana makosa yetu, ili Mungu atusamehe sisi, asamehe familia zetu, asamehe na nchi yetu.
We must reach a point to be ready to forgive our sins, so God can forgive us, to forgive of our families, to forgive our nation.
Malumbano katika makosa hayatupeleki mahali popote.
Quarrels in trouble do not bring us anywhere.
Makosa yanapotokea dawa yake ni kusameheana, na sio kulumbana na kurushiana maneno makali, na sio kumtafuta bingwa mahali fulani.
When troubles comes, it's forgiven. And not quarreling and giving harsh words. And not looking for the conqueror.
Lazima tujifunze kusameheana, na huu ndio Ukristo tunaozungumzia siku ya leo, na hii ndio imani ya kweli inavyoweza kufanya kazi.
We must learn to forgive each other. This is the Christian I'm talking about today. This is the true faith working.
Inasimama katika msamaha.
It stands in forgiveness.
Ili imani yako ifanye kazi, uwe tayari kusamehe.
So your faith can work. You must be ready to forgive.
Ukisema mimi ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, uwe tayari kuwasamehe waliokukosea, uwe tayari kuwaachilia waliokukwaza moyoni mwako.
If you say, I'm a Christian and man of God, you must be ready to forgive those who hurt you. You must be ready to release those who hurt your heart.
Waefeso anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano, anasema viondoke kwenu, viondoke kwenu.
Ephesians says the heart and so should be gone in you. Should be gone in you.
Abembelezi, viondoke.
She should be gone away.
Kama ni kuvikemea kwa nguvu zote, tuvikemee vitu hivi: uchungu, ghadhabu, hasira, matukano, wivu.
If it is going against it in all powers, we must go against it. Bitterness and hate, insult.
Vitu hivi ni kama viwekezo vya shetani kwenye moyo wa mwamini.
They're like properties of the devil in the heart of the believer.
Ni investment za ibilisi ndani yetu.
It is the investments of the devil in us.
Na kama ibilisi ameinvest vitu hivi ndani, tusitegemee kumuona Mungu akifanya miujiza kwenye maisha yetu.
If the devil has invested in us, do not expect to see God doing miracles in our lives.
Tusitegemee kuona baraka za Mungu kwenye maisha yetu.
Do not expect to see God's blessings in our lives.
Lazima tuwe tayari kuviondoa vitu hivi.
We must be ready to remove this thing.
Sema amen.
Say amen.
Na anasema mkasameheane ninyi kwa ninyi
And you must forgive one another,
kama Mungu alivyowasamehe ninyi.
like God has forgiven you.
Anajua tunaweza kukoseana, tunaweza kuhitilafiana, kwa kuwa sisi si masanamu, tuna ufahamu tofauti, tuna mawazo tofauti, tunaweza kukoseana kwenye mawazo, tunaweza kukoseana kwenye kufikiri.
He knows we might hurt each other. We might hurt each other because we are not statues. We have different minds. We have different thoughts. We might hurt ourselves in thoughts. We might hurt each other in thinking.
Tunapokoseana, tusiruhusu zile ghadhabu, hasira na uchungu zikae ndani yetu.
When we hurt each other, do not let them stay in you.
Vinapaswa kuondoka na tusameheane ili maisha yapate kuendelea na imani iweze kufanya kazi kwa haraka kwenye maisha yetu.
They're supposed to go Way. And forgive each other so life can go on. And faith can work quickly in our life.
Sema amen kwa jina la Yesu. Hello. Sasa unapoachilia moyoni mwako waliokuumiza,
When you release in your heart those who hurt you,
unaanza kuishi maisha mapya.
you live a new life.
Alafu watu wanakuona kama mtoto, wanakuona kama umezaliwa upya, wanakuona kama mchanga.
People see you as a baby, like you're born again, like a little baby.
Na ule uchanga ulionao unawavutia watu wengi,
That little babiness you have attracts a lot of people.
unawavutia watu wengi.
It attracts a lot of people.
Na mwisho wa siku, chochote ambacho utakuwa unataka kwa Mungu ni rahisi kukupa, kwa sababu moyoni mwako hauna hatia.
At the end of the day, anything that you want from God, He may give you, because you are not having sin in your heart.
Moyoni mwako hauna. Mwambie mwenzako usimbebe mtu yoyote moyoni mwako.
Tell your fellow, do not carry anyone in your heart.
Mbona unamwambia hivi? Yaani mtu yuko huko unaangalia huko, usimbebe mtu yoyote moyoni mwako. Yaani tayari hapo hapo mna matatizo. Mwangalie uso, usimbebe mtu yoyote moyoni mwako. Nyinyi watu nyinyi. Oh my God. Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your fellow in the face.
Mwambie usimbebe mtu yoyote moyoni mwako.
Tell him, do not carry anyone in your heart.
Wasamee waliokuumiza.
Forgive those who hurt you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Jambo la tatu ili imani itende kazi, kutembea katika haki.
The third thing so that faith works, walking in righteousness.
Kutembea katika haki. Sema nami, kutembea katika haki.
Say, walking in righteousness.
Ndiyo, tembea katika haki.
Walk in righteousness.
Tamani haki.
Wish for righteousness.
Kimbia uovu.
Run from sin.
Haki itakufanya kupata kibali mbele za Mungu.
Righteousness will make you to get acceptance before the Lord.
Haki itamfanya Mungu akupendelee usiku na mchana.
It will make God be pleased with you day and night.
Haki itamfanya Mungu awaondolee mbali maadui zako,
It will make God remove all your enemies,
kwa sababu atakuwa na kukumbatia kila wakati, kwa sababu Mungu anaitwa ni Mungu wa haki.
because He will be grabbing you at all times. Because He's called the God of righteousness.
Tena Mungu anaitwa Mungu ni muhukumu wa haki,
Because He is called the God who judges righteous.
kwa maana ya hukumu yake huwa haina makosa.
His judgment has no wrongness.
Kwa hiyo ukitaka kumpendeza Mungu, tembea katika haki na imani yako itafanya kazi sawa sawa.
If you want to please God, walk in righteousness, and your faith will work well.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4,
In the book of Habakkuk, chapter 2 and verse 4.
Habakuki 2:4.
Habakkuk 2 and verse 4.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Sema mwenye haki ataishi kwa imani yake.
The righteous will live by his faith.
Sema tena, mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Say, the just will live by his faith.
Ndiyo, mwenye haki, tembea kwa haki.
Walk in justice.
Tunaangalia vitu ambavyo vinafanya kazi, ambapo tunaangalia imani inavyofanya kazi na mambo kadhaa.
We look how faith works in some things.
Tumeona jambo la kwanza, imani inafanya kazi kwa upendo.
First, it works in love.
Jambo la pili, imani inafanya kazi kwa msamaha.
Second, in forgiveness.
La tatu, imani inafanya kazi kwa haki.
Third, in justice.
Tembea kwa haki.
Walk in righteousness.
Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
The one with righteousness will live by his faith.
Haki itaifanya imani yako ifanye kazi.
It will make your faith work.
Kitabu cha Hosea 14, Hosea sura ya 14, Biblia inasema hivi: ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya?
In Hosea 14,
Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio wataanguka ndani yake. Sema nao wenye haki, sema tena, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo.
and the just and the just shall walk in them.
Ndiyo, wenye haki watakwenda kwenye njia hizo za Bwana. Kwa hiyo haki itaifanya imani yako ifanye kazi kwa bidii.
Justice will make your faith work.
Haki itamvutia Mungu kwenye maisha yako.
It will attract God in your life.
Hakikisha unaikumbatia haki.
Make sure you hold on to justice.
Hakikisha unatembea katika njia za haki.
Make sure you walk in righteous ways.
Ni nani aliye na hekima naye atafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio wataanguka ndani yake.
Njia za Bwana zimenyoka, manake hazina kona kona, hazijapinda.
His ways has no corners.
Maneno yake yamenyoka, maelekezo yake yamenyoka, sheria zake zimenyoka.
His words are straight. His instructions are straight. His laws are straight.
Akisema usifanye hiki, usifanye.
When he says do not do this, do not do it.
Akisema fanya hiki, fanya.
When he says do this, do it.
Ukienda kinyume na maelekezo yake, tayari umepindisha njia ya Bwana.
When you go against his ways, you have cornered his ways,
Ukienda kinyume na maagizo yake, maana yake umepindisha njia ya Mungu.
which means you have cornered his ways.
Ukiihalifu sheria yake, maana yake umepindisha njia ya Mungu. Mwenye haki ataifuata njia ya Mungu.
And the justice will follow God's ways.
Mwenye haki atatembea katika njia ya Mungu.
He will walk in God's ways.
Na ukitembea kwenye njia ya Mungu, Mungu hawezi kukuacha.
And God cannot leave you if you walk in his ways.
Lazima imani yako itazalisha baraka.
Your faith will bear blessing.
Lazima imani yako itazalisha miujiza.
Your faith will bear miracles.
Lazima imani yako itakusogeza karibu na Mungu zaidi.
Your faith will pull you closer to God.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus Christ.
Jambo la nne ambalo linaambatana na imani.
The fourth thing that goes with faith.
Jambo la nne, uvumilivu.
The fourth thing.
Sema uvumilivu.
Say calmness.
Patience. Patience. Uvumilivu. Sema uvumilivu.
Say patience.
Sema tena uvumilivu.
Patience.
Patience pays. Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Nasema Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Nasema tena Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Kamwe usije ukaitupilia mbali imani.
Do not throw away your faith. Patience.
Mwisho,
Lastly,
kutoa shukrani na sadaka mbalimbali.
giving thanks and various offerings.
Kutoa shukrani na sadaka mbalimbali.
Giving thanks and various offerings.
Hivi ni vitu ambavyo vinatembea na imani.
These are things that walk with faith.
Shukrani na matoleo vina nguvu sana kwenye maisha yetu.
Thanksgiving and offerings are powerful in our lives.
Vinaonyesha
They show
namna ambavyo unamthamini Mungu.
the way that you value Jesus,
Inaonyesha namna ambavyo unathamini kile ambacho Mungu anakutendea kwenye maisha yako.
the way that you value what God is doing in your life.
Shukrani inapotolewa kwenye maisha yetu ya kila siku, hata kwa Mungu kutupatia tu uhai, kukufanya unapumua, huwa kuna kuwa na thawabu kuu sana katika maisha yetu.
Thanksgiving, when it is given in our daily lives, even God giving us life, making you breathe, it has great reward in our lives.
Ukichukua sadaka yako ya shukrani ukaitoa,
If you give your thanksgiving, someone in the spirit is not supposed to be late there.
kumbuka umetembea wiki nzima.
You have worked the whole week.
Angalia ulivyopata fedha, angalia jinsi ulivyokuwa unakula, angalia mambo uliokuwa unayapitia, angalia ulivyokuwa unaendesha endesha gari unakosokoswa, angalia maneno uliokuwa umeyasikia wiki nzima.
Look how you've got money. Look how you ate. Look things that you went through. Look how you were driving and almost. Look at the words that you heard for the whole week.
Unaingia nyumbani mwa Mungu, la kwanza kabisa mshukuru Mungu kwa sadaka yako.
You're getting in the house of the Lord. The first thing, thank God with your offering. The answer is no.
Ni neema tu ya Mungu.
It is God's grace.
Kwa nini usimwambie Mungu asante?
Why don't you say thank you, God?
Ndio maana tukifika hapa ibada ya kwanza ile asubuhi kabisa, sifa za kwanza zile za shukrani, tunamtolea Bwana sadaka ya shukrani.
That's when you come here, the first service, in the morning, the first praises, we give God thanksgiving offering.
Na unatakiwa utoe huku unamwambia Mungu asante kutoka moyoni mwangu, asante.
You give it and say, thank you, God. From my heart, I say thank you.
Umenilinda mimi, umemlinda mme wangu, umemlinda mke wangu, umelinda wanangu, umelinda ofisi yangu.
You have protected me. You have protected my husband. You have protected my wife. You have protected my children. You have protected my office.
Oh Bwana asante.
Thank you, Lord.
Shukrani, sema shukrani.
Thanksgiving.
Piga makofi, sema shukrani.
Clap hands and say thanksgiving.
Sema shukrani.
Say thanksgiving.
Usimziake Mungu, fanya kitu ambacho unajua kiko katika uwezo na moyo wako unaguswa nacho, kifanye.
Do something that is in your ability and in your heart.
Toa kulingana na uwezo wako, alafu the rest mwachie Mungu.
Give according to your ability. And the rest, leave it to God.
Mwachie Mungu.
Leave it to God.
Aliyekupa uhai anajua jinsi ya kukuongeza.
The one who gives you life knows how to increase it for you.
Aliyekupa uhai anajua jinsi ya kukufanya kuwa mkubwa zaidi.
The one who gives you life, he knows what to do to make it greater.
Mambo yanayoambatana na imani.
Things that connect to faith.
Ili imani yako ifanye kazi sawa sawa, tembea katika upendo, uwe mtu wa msamaha, uwe na uvumilivu, tembea katika haki, uwe mtu wa kutoa sadaka, uwe mtu wa kutoa sadaka.
So your faith can work well. Walk in love. Be someone of forgiveness. Have patience. Walk in righteousness. Be somebody of offering. Be someone who offers.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Viweke pamoja vitu hivi, vitakuja kuleta mlipuko wa miujiza kwenye maisha yako.
Put them together. They'll bring a blast of miracles in your life.
Leo ninapoenda kukuombea, fahamu kitu kimoja.
When I'm going to pray for you today, know one thing.
Malaika wa Bwana waliokuwa wananitia nguvu kukuhubiria na kukufundisha wanakwenda kulithibitisha ili neno kwenye maisha yako.
The angels of Lord who were preaching and teaching, they are going to reveal this word in your life.
Wanakwenda kusaidia kwenye maisha yako.
They're going to help you in your life.
Simama katika uaminifu.
Stand in faithfulness.
Simama katika haki, na wewe utathibitika.
Stand in righteousness, and you will be protected.
Sema amen. Wapi unapitia?
What are you going through?
Unapitia nini?
What are you going through?
Amekufundisha Bwana,
He has taught you as the Lord.
testi ipo.
The taste is there.
Umekuwa darasani, testi, you will be tested, I'm telling you.
You've been in class.
Mungu amekufundisha leo, lazima atakutesti.
God has taught you. He will test you.
Utakuja uponyaji, zitakuja fedha nyingi, mambo mengi yatakuja,
It will come healing. It will come a lot of money. A lot of things will come.
na mengine yameshaanza kuwakuta.
And others have already started.
Na waambia hivi, lazima mtatestiwa.
I'm telling you, it's a must that you be tested.
Na hapo ndipo Mungu atakaposema, unanipenda kweli au la?
That is where God will say, do you love me really or not?
Unanijali kweli au la?
Do you value me really or not?